Sanaa ya mikono ni moja ya ubunifu unaowapatia wengi ajira. Kufikiri na kubuni ndio mtaji wa kwanza kwa dada Modesta katika kuhakikisha anatunza mazingira kwa njia ya kutengeneza mapambo yatokanayo na malighafi zinazoisha matumizi, yaani kutumia vifuniko vya chupa za soda. Elimu yake ni ya chuo kikuu akiwa na shahada ya masoko, ambapo mwaka 2019 alipata ajira ambayo ilimwezesha kujikimu kimaisha. Baadaye mambo yalienda kombo baada ya kuingia kwa Uviko 19. Hivyo kati ya wafanyakazi waliopunguzwa, yeye alikuwa mmoja wao. Hiyo haikumkatisha tamaa, bali ilimpa chachu ya kubuni visoda, namna ya kutengeneza ili viweze kuvutia na kufaa kwa mapambo ya nyumbani.
Ilikuwa ngumu kwa kuanza kwa sababu kwanza mikono yangu ilikuwa bado haijazoea. Alafu kitu kingine ukiangalia, nilianza na hizi kosta. Hii kosta moja inatumia visoda 19. Unashona visoda 19 kwanza kimoja kimoja, alafu baadaye unakuja kuviunganisha kwa ndani. Kwa hiyo ukipiga hesabu za haraka haraka, visoda 19 mara 5 vinakuwa visoda 95. Ina maana kwa siku unatakiwa ushone visoda 95 alafu uunganishe. Mara kwanza wakati naanza kabisa, nilianza na mfano kama hii, unaona hii ni frame ambayo nilianza nayo. Yaani nilikuwa nataka kitu ambacho kiko very cultural, yani kiko kiasili zaidi. Kwa hiyo nikawa naenda kwa fundi nachukua vitambaa, ndio unaona viko, unaona havijajipanga, yani sio kimoja. Unakuta viko tofauti tofauti. Lakini baadaye nikawa naona sasa mbona watu wanapenda, afu ni kama nafanya kitu ambacho serious, unajua wengine wana support. Nikaona sasa naweza nikaanza kununua kitenge kabisa chote kikiwa kipya na kuanza kutengeneza na kukidraft vizuri. Na mwisho wa siku ndo unaona kama hizi zinatokea, unaona kabisa ni mpya, iko smart na ni kitenge kimoja, hakijakuwa mix. Nilifikiria kitenge kitakuwa bora zaidi kwa sababu kitenge kinatupresent sisi wa Afrika, kinatuwakilisha sisi wa Tanzania. Na kitu ambacho mimi nilikuwa nakifanya ni kwa ajili ya kutu introduce, kututambulisha sisi. Kwa nisingeweza kutumia fabric nyingine zaidi ya kitenge. Nikatengeneza cha kwanza, nikampelekea rafiki yangu mmoja anaitwa Kasele. Nilivyompelekea akaona, akasema ni kitu kizuri na ni idea nzuri. Kwa hiyo nikawa najaribu kutengeneza na wapa watu wangu wa karibu, wakawa wananiambia kwamba ni idea nzuri, unachokifanya ni kitu kizuri. Miaka inavyozidi kwenda, kwa hiyo 2021 nikaanza rasmi. Nikafungua account ya Instagram ili niweze kupata wateja na niweze kupost waangalie bidhaa zangu ili niweze kufikia watu kwa ukaribu zaidi.
Pia hutengeneza vipakatio vya laptop, yani laptop cooling pad, coasters vya kuwekea glasi au kikombe. Kuna table mats na mapambo mengine ya ndani ambayo nayo hutumia visoda. Hutengeneza pia chupa kwa ajili ya mapambo, vifuu vya nazi kwa ajili ya kuweka vitu vidogo vidogo vya jikoni kama vile viungo vya mboga. Na pia vifuu hivi hutumika kwa ajili ya kupandia maua. Hutengeneza nyungo zenye urembo wa visoda pamoja na shanga kwa ajili ya kupamba nyumba, ofisi au duka. Kazi hii hutokana na utunzaji wa mazingira. Hivyo asilimia kubwa ya malighafi anazotumia ni visoda na chupa zilizoisha matumizi. Na hapa kazi yake ni kuzirejeleza katika muonekano unaovutia.
Malighafi ninazotumia, kwanza natumia kisoda, kisoda chochote tu kisoda. Natumia kitenge au batik, material kitenge. Natumia chupa za wine ama za whisky, chupa yoyote ile kwa ajili ya kutengenezea kitu kama hiki kwenye urembo, kama urembo wa ndani ama madukani ama ofisini. Pia natumia na mbao za mnazi. Mnazi kama unavyoona material yake iko Kiafrika, yani ina uhalisia kama unavyoona hii mbao ya mnazi. Natumia vifuu vya nazi kwa ajili ya kutengenezea urembo wa jikoni na kwa ajili ya kupandia maua. Natumia pia shanga. Kwenye mbao watu wamekuwa kama nilivyosema mara kwanza kwamba kazi yangu Inanipelekea kutunza mazingira. Watu wanatumia vyupa, wanamaliza wanatupa, mazingira yanachafuka. Mimi nachokifanya, nimepata vijana wenzangu ambao tunasaidiana kupeana ajira kwa namna moja ama nyingine. Wananitafutia chupa na vifuniko vya soda ama vya bia pamoja na vifuu. Nimekuwa nikienda, mimi napenda kusupport wakina mama sana au wakina dada. Vifuu nimekuwa nikienda sokoni, wale wamama ambao wanauza nazi wanatunza vifuu vyao, naenda natoa pesa, tunaelewana, natoa pesa kwa ajili ya kuchukua vile vifuu ili nije tena nivifanye kuwa product mpya.
Kwa vile kazi siku hizi ni bahati,
Availability ya visoda mara kwanza ilikuwa ngumu, kwa sababu kutoka tu kwenda labda useme unaanza kuokota kimoja kimoja, kidogo ilikuwa inanipa ugumu. Lakini baada ya kupata timu ya watu imenisaidia mimi pia na wao nimewasaidia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kuna watu wanakaa tu siku nzima hawana kazi. Kwa hiyo ukimpa hata ajira kama hiyo inakuwa rahisi. Lakini pia kwa namna nyingine, siku zinavyozidi kwenda nahitaji stock kubwa, sio tena vya kuokota kimoja kimoja kwa haraka haraka. Inanilazimu kwenda sehemu ambazo kuna restaurants ama kuna bar, unaongea na owner wa pale ama unaongea na watu bartender, unazungumza nao, lakini mwingine anakuwa hakuelewi mpaka umuonyeshe kwamba nafanya hichi kitu ndo anaelewa. Kwa kidogo ilikuwa inanipa uzito, ila sasa hivi nadhani imekuwa rahisi kwangu.
Hawa ni vijana ambao wamepata ajira kutokana na ubunifu wa mapambo haya, ambapo wengi wao ni vijana ambao kwa sasa wanashuhudia namna wanavyonufaika kutokana na kazi hii.
Shughuli yangu mimi ni kushona hivi visoda, huwa nakata kitenge na pia na kuvishona. Kufahamiana na Modesta, mimi ni msusi. Kwa hiyo Modesta alikuwa anakuja saluni kwangu akiwa anatengeneza hivi. Kwa hiyo na mimi ndo nilipojilia nikamwomba anifundishe, alinielekeza, kwa hiyo akawa ameniachia na mimi huwa natengeneza. Vitu ninavyozingatia, tunatakiwa tuwe na kitenge, visoda vyenyewe, uzi pamoja na sindano na mkasi. Matumizi ni tunakuwa na, yaani kitenge tunakata, tukishakata kitenge tunapata vipande ambavyo vinafaa kuweka kisoda. Tukishapata hivyo vipande, kwa hiyo ndo tunakuwa tunatengeneza sasa ili kufunika kile kisoda. Katika vipimo huwa tunakadiria ni kipande ambacho tunakuwa nacho cha mwanzo, tunapata size vyote vinakuwa vinalingana.
Kitu najua walimwengu cha muhimu, kitu najua walimwengu cha muhimu, akili nywele kila mtu ana zake, akili nywele kila mtu ana zake. Ukitumia akili zako vizuri, ukitumia akili zako vizuri, hautapata shida kamwe ni wapashe, hautapata shida kamwe ni wapashe. Kwa vile kazi siku hizi ni bahati, kwa vile kazi siku hizi ni bahati, yeah. Ni bahati, yeah. Ni bahati, yeah.
Naangalia hizi sizes ambazo nazitaka na hizi ndo vipande ambavyo mimi navitaka. Kwa najaribu kuangalia kama nikikata. Yeah. Kwa ninachokifanya napunguza uzito na kikata hapa katikati. Hapo tayari nakuwa nishapata size. Yeah.
Siku hizi unatumia ujuzi wako, siku hizi unatumia ujuzi wako, hata ukisoma bila ujuzi maisha ngumu.
Kwa ili kuweza kutopoteza muda, utakuta siku nakuta labda leo kabla sijaanza kazi nakuwa nimekata, nakata karibu kitenge nusu. Hii nikianza nisianze kusumbuka. Kama hivi unavyoona hapa nimekipima kimekuwa size zote ni size moja. Kwa hiyo inarahisisha ile kuanza, nimekosea hapa, unajua, au unashona huku unakata, unashona huku unakata, kidogo inapoteza muda.
Kazi ni kazi, bora ushibe. Kazi ni kazi, bibi ashibe.
Kazi ni kazi, Bibi ashibe, kazi ni kazi, watoto washibe, kazi ni kazi, watoto washibe, kazi ni kazi, wazazi washibe, kazi ni kazi, wazazi washibe, kazi ni kazi, chagua jembe, si mkulima.
Kwa hapa nakata straight hivi.
Siku hizi unatumia ujuzi wako, siku hizi unatumia ujuzi wako. Hata ukisoma bila ujuzi maisha ngumu, hata ukisoma bila ujuzi maisha ngumu.
Mara nyingi ninavyoenda kuangalia kitenge, hata mteja nikimshauri, unakuta namtumia vitenge ambavyo kama nilivyokuambia mara kwanza, napenda kutumia vitenge vipya ambavyo vimetoka. Kwa hiyo utakuta namtumia mteja anachagua kitenge ambacho hakina pattern nzuri. Kama unavyoona hiki kina, unaona kabisa kimejitenga, kuna yellow na white. Kwa ni rahisi hata ukiwa unapanga coaster, kinapangika kwa urahisi zaidi, tofauti na kikiwa na rangi ambazo zimekuwa rangi ambazo ziko mixed. Mfano kama hiki labda tuseme ambavyo viko tayari, labda nionyeshe. Mfano kama hiki, unaona rangi zake zimejipanga tayari. Unaona hapa kuna hii blue ambayo ina dots na huku iko ambayo plain. Inakuwa rahisi hata kwenye kupanga. Sawa sawa na hiki ambacho kina rangi ya njano na rangi nyeupe. Kwenye kupanga inakuwa rahisi na kinavutia zaidi kuliko kitenge ambacho randomly, yani kina marangi rangi, yani kidogo inakuwa inaleta ukakasi. Lakini ukija kuangalia zaidi unakuta shida ipo kwenye kitenge. Na rangi pia tunaangalia, maana frame nazotumia mara nyingi chini zinakuwa na background nyeupe, nyeusi na nyeupe inaenda ina shine vizuri. Na kama hapa tumetumia vitenge vitatu tofauti niseme. Hii background ambayo ina dot dot, lakini ni kitenge ambacho kina rangi zake ambazo zinaingiliana na huku. Kuna njano na hii nyeusi na red kwa mbali. Lakini pia nimetumia hiki kina purple ambacho kina white right now ipo kwenye background, lakini pia kuna red. Na maana nimetumia vitenge vitatu tofauti, lakini mtu kugundua kwamba ni vitenge vitatu tofauti ni ngumu kwa sababu rangi zinaingiliana.
Kazi ni kazi.
Mimi kwa jina naitwa Ima Sylvester, ni fundi carpenter. Mara nyingi huwaga najishughulisha kama kutengeneza shata kama hizi shata. Kwa hiyo kiujumla shata ni mbao, yani ni mbao ambazo tunatengeneza kwa ajili ya kuwekea kama maua. Frame zake hizi, hii inaitwa frame, ila ndio kwa ajili ya kutengenezea kwamba hapa ua likae na kioo kikae. Kwa hiyo anaweza dadangu akaniletea vipimo kwamba frame linatakiwa likae hivi. Akishaleta kipimo, mimi nachukua kipimo kile, napima frame yangu ina upana gani, ina ukubwa gani. Kwa hiyo kikubwa mimi ni kazi hiyo, ila asilimia kubwa ndo tunatengeneza hiyo kazi. Na sana sana tukishaandaa hizi frame tunaweza tukapimisha kioo. Kwanza tunakaa chimba kwanza libeti humu kwa ajili ya kukaa kioo na lile ua ambalo linakaa ndani. Kioo chenyewe ndo kama hivi. Na maana hiki kioo ndo ambacho kinadumbukia kwenye libeti, na maua yale ambayo anatengeneza dada yetu tunayaweka humo humo ndani. Kwa hiyo kikishakamilika ndo kinakuwa kama hivi kilivyo. Hii frame kwa maandalizi kabisa, ugumu wake upo kwenye kwa ajili ya kukata humu hizi maita, ugumu wake ndio upo humu. Na tukitoka hapo ugumu kidogo tena kwenye kuchimba hii kwa ajili ya size ya kioo. Kiujumla dadangu tumeanza kumzoea na kumuona na yeye pale ambapo analeta hii kazi kwamba nitengenezee frame kama hii, lakini kiujumla tulikuwa hatuelewi kwamba yeye ana kazi, ana dili na kazi gani.
Mara zote hutumia mikono Kubana visoda hivi ili vikae sawa katika kitenge. Hii imempa ugumu hasa kazi kufanyika kwa muda mrefu. Ombi lake ni kupata mashine ambayo itarahisisha ubanaji wa visoda hivi katika kitenge.
Mashine ambayo nimeagiza ilikuja tofauti kidogo. Niliagiza mashine ya, nilitegemea mashine ya vifungo inaweza ikabana visoda, lakini nikakuta ile round ni tofauti. Mpaka sasa natafuta mashine ambayo itaweza kubana kisoda na fabric ya kitenge.
Mpaka sasa mwitikio ni mzuri wa mapambo haya, hasa akitumia mitandao ya kijamii kujitangaza, na hivyo humsaidia kuendelea kubuni vitu mbalimbali ambavyo wateja huvutiwa navyo.
Siku zinavyozidi kwenda, miezi inasogea, kila siku nakuwa napata idea mpya, napata kitu kipya kichwani. Nilianza na visoda, nikatengeneza coaster, nikaja kutengeneza cooling pad, nikatengeneza table mats, nimetengeneza chupa, nimetengeneza vifuu, nimetengeneza hizi frame. Sasa hivi nipo kwenye nyungo. Nadhani nyungo ndio kitu ambacho kimekuja, nikasema nyungo naweza nikatumia huu ungo. Watu wanatumia ungo kutumia kwa ajili ya kupepeta jikoni na vitu vingine, lakini naweza nikatumia ungo kwa ajili ya kudecorate jikoni. Mtu akatumia ule ungo akaweka jikoni vizuri, kwa sababu nyungo zinazoleka zinatumika jikoni. Kwa hiyo unaweza ukatumia ungo ukaweka ndani ya frame, ama ukatumia kwa ajili ya ukaweka ndani ya frame, kwa sababu kuna zingine ambazo natengeneza zinakuwa tayari afu nazidumbukiza ndani ya frame. Mwingine anaweka ofisini kwake, mwingine anakwambia nataka unitengenezee tu hivyo kama ilivyo plain, niweke jikoni kwangu. Kama ulivyoona hapa jikoni kwetu kuna nyungo kama hiyo, na vinapendezesha jiko. Yeah. Huu ni mtungi ambao mtungi mara nyingi umekuwa ukiwakilisha jikoni. Nimetumia fabric ya kitenge pamoja na shanga hapa kati ili kufanya iwe na muonekano mzuri zaidi, lakini pia nimeweka visoda huku pembeni. Uniqueness ambayo ninao mimi ni ubora, quality na bei ambayo iko affordable kwa Watanzania wote. Kwanza, first of all, ikichafuka ni rahisi. Ni kitendo tu cha kuchukua sabuni na brush, unaosha, unaiweka tu juani dakika chache, then inaendelea kutumika.
Baada ya kumaliza kutengeneza, yupo kijana ambaye yeye hufikisha mahali ambapo mteja anahitaji, akitumia usafiri wa bodaboda. Yapo mengi anayozingatia, hasa kuhakikisha usalama wa mzigo wa mteja na kufika kwa wakati eneo husika.
Mikocheni, Ubungo na Sinza.
Siku hizi unatumia ujuzi wako, siku hizi unatumia ujuzi wako. Hata ukisoma bila ujuzi maisha ngumu, hata ukisoma bila ujuzi maisha ngumu. Kama kweli
Mzigo kama mzigo aweza kinipa labda mzigo wa kioo, lazima kwanza niangalie jinsi ya kuuweka ili ufike kwa usalama. Mfano kama hapa, hii ni mzigo ambao una kioo, nimewekea na mtu mwingine kwa pembeni kwenye kikapu, nimefungwa kwa usalama bila kuukaza sana. Kisojua tena barabara zetu hizi, changamoto ya kwetu sisi ni barabara ni changamoto sana. Kwa lazima uweke kwa usalama kama hivi, utakapopita na mwendo pia unakuwa uko staarabu, mpaka unafika mahali husika kwa usalama. Kitu ambacho napenda kumshauri kama dadangu, yeye mwenyewe binafsi kama kaamua kufanya biashara hii, na ni nzuri pia, hata mimi pia imenivutia. Natamani hata mimi nije kuwa mmoja mteja wake hapo mbele. Ni vizuri uendelezo, ukianzisha kitu hata kama kuna watu bwana ukatisha tamaa, bana hivi na hivi na hivi, ujue kulingana na urembo wake mwenyewe sikuweza kuamini. Bana njoo kanichukulie visoda sehemu fulani, kuna mtu anakupa sijui kamba kamba, sijui mara vifu vifu. Ni changamoto kidogo, huwa namcheka, lakini kikishatimia ukija kuonyesha bwana biashara yangu ni hii. Ni nzuri pia, hata mimi nafurahi.
Kwa majina naitwa Kelvin Jesse. Nilifahamiana na Modesta 2015 16, alikuwa ni mfanyakazi mwenzangu. Baada ya hapo kuna kipindi nikawa nimeona kwenye page yake ya Instagram akawa anaweka vitu vya utamaduni. Mwanzo nilikuwa najua ni utamaduni, lakini nikawa nashangaa, mbona kama kuna visoda, mbona kama kuna viraundi raundi, nikawa sielewi. But then Kuna kipindi tukaja tukawa tumeonana naye kwenye onyesho moja la vitu vya kiasili, ndo hapo nikawa nimeziona kazi zake, na kiukweli ukiacha kwamba ni rafiki yangu, lakini kazi zake zilinivutia. Kama rafiki siwezi nikaita ni support, kwa sababu kazi yake ilinivutia. Kwa hiyo sio kama support, kwa sababu hata nilikuwa nafanya mtu mwingine pia ningechukua, kwa sababu nilivutiwa na ile kitu. And kuna zile kwa ajili ya laptop cooling pad, kwa sababu pia zile laptop yangu ilikuwa na tabia ya kuoverheat sana. Kwa hiyo katika siku tunaongea tu story, akaniambia Kelvin, unajua kuna hii cooling pad inaweza kusaidia laptop yako. Nikamwambia hii betri ina shida. Akaniambia hapana, ni kwa sababu naiweka kwenye hard surface muda mrefu. Kwa hiyo akaniambia nenda kajaribu, ikifanya ikiwa vizuri come and pay me. Nikasema okay. Nikaenda kajaribu, so far ilifanya vizuri, ilikuwa vizuri. And later on nikawa nimemconnect na ndugu zangu wawili. Kwa hiyo so far that's the biggest support ambayo nimewahi kumpatia rafiki yangu.
Changamoto kubwa ambayo nishakutana nayo, kuna mteja alinipa order. Mteja akinipa order hizi coaster ama hizi cooling pad, nacho cha kwanza ambacho namuuliza ni utapendelea rangi gani, kwa sababu vitenge unajua viko kwenye rangi tofauti tofauti, batiki ziko kwenye rangi tofauti tofauti. Namuuliza utapendelea kitenge cha aina gani ama rangi gani. Kwa hiyo nitajaribu kumtumia vitenge ambavyo napenda kutumia vitenge ambavyo vipya vimetoka, yani ambavyo ndio vimetoka tu. Kwa najaribu kumtumia vitenge ambavyo vimetoka, au mwingine anakwambia mimi sijui, ila ninachojua tu ofisi yangu, duka langu lina rangi fulani, nataka unichagulie kitenge ambacho kina rangi ya kinaendana, kina yellow, labda duka langu hivi au ofisi yangu iko hivi. Kwa hiyo najaribu kutafuta hicho kitenge. Siku hiyo mteja alinipa oda nyingi sana na akaniambia nimtengenezee according kwa ofisi yake jinsi ilivyo, hiyo boardroom ya ofisini kwake. Nikamtengenezea hizi coasters nyingi tu, nyingi zilikuwa almost kama 70, na siku nampelekea akaniambia sio rangi hii. Kwa hiyo ilinilazimu tena kuanza oda mpya. Vile ikabidi niviposti, nashukuru Mungu watu walivipenda vikaenda. Lakini ilinitumia muda mrefu sana tena. Yeah. Hiyo ni challenge mojawapo ambayo nimekutana nayo ya kwanza. Ya pili, una mfano kunakuwa na maonyesho, labda unamuonyesha mteja hivi na nini, anakwambia mdada mrembo unafanya kazi kama hizi. Mimi sipendi hiyo kauli. Yaani inanikata, inanipunguza sana.
Wito wake ni kupata mabinti wengi zaidi ambao wataweza kujifunza sanaa hii na kujipatia kipato kitakachokidhi mahitaji yao. Hivyo kama wewe ni binti na unapenda kujifunza, hii ndiyo fursa.
Wito wangu kwa Watanzania na wateja wote ambao wananiangalia na wanatumia Kabinti Crafts products waweze kuniaccept kwa mikono miwili, yani wanikubali, waangalie product zangu, wakipendezewa waniungishe. Lakini pia kuna mabinti ambao wamekuwa wakinitafuta kwa ajili ya kuwasupport, wanataka niwafundishe na wakaribisha. Wigo ni mpana, waje wajifunze ili tuendelee kukuza uchumi wa nchi, kwa sababu tunatengeneza kitu ambacho kinalipa mapato, kinaongeza mapato kwenye nchi. Kwa hiyo nawakaribisha watu wote waweze kuja, mabinti ambao wamekuwa wakinitafuta, wakini DM, na namba zangu nimekuwa nikiweka kwenye account ya Kabinti Crafts. Waendelee kunitafuta, nita arrange darasa maalum kwa ajili ya wao kuja kujifunza. Na pia nilikuwa napenda kuwaomba vijana wengi ambao wamemaliza chuo, tuache kurelax. Tumekuwa tukirelax sana kwamba mimi nina elimu, nimesoma na nini, siwezi kufanya kitu hiki. Tusipende kudharau vitu na tujitoe kwenye chochote kile ambacho unaweza kukifanya as long ni njia halali.
Mwanamke mpambanaji huhamasisha jamii yake kuwa bora zaidi kupitia juhudi zake na mafanikio yake. Pia huhamasisha wenzake kuongeza jitihada zaidi hasa katika kazi. Lakini kubwa si mchoyo wa maarifa, hupenda wenzake nao wafanikiwe kupitia yeye. Je, wewe upo kundi hili la kupenda wenzako wafanikiwe kupitia wewe? Jina langu ni Mkwaji Masatu. Tukutane tena katika Kazi ni Kazi.
Kazi ni kazi, bora ushibe. Kazi Kazi ni kazi.